Ni sehemu ya utalii. Nungwi ni sehemu ya bahari kwa wale ambao hawafahamu. Lakini cha kusikitisha, Nungwi licha ya kwamba ina serikali inakuja kuchukua mapato mengi sana katika kijiji cha Nungwi, kwa sababu wawekezaji wapo wengi sana katika kijiji cha Nungwi. Lakini Nungwi sasa hivi bahari inavamia mitaani. Inavamia mitaani kwa sana bahari. Na cha kusikitisha zaidi kwa wale wakazi wa Nungwi ambao hawapo Nungwi, wako nje ya Nungwi sasa. Hii bahari imefika hadi maeneo ya mji kati, kile chuo kile cha zamani kile kama mnakikumbuka kile, basi tayari yameshafika maji. Na kuna tulijenga chuo ambacho kiko maeneo ya karibu ya ufukwe, tayari kimeshaingiliwa na maji. Kwa hiyo tunaiomba serikali hili iliangalie kwa jicho la kina, kwa sababu bahari haizuiliki. Lakini bahari kama utajenga kuta kubwa, inakuwa tayari umeshapunguza asilimia fulani hivi na kwamba haiji juu. Kwa hiyo serikali yetu ya Zanzibar, serikali ya Umoja wa Kitaifa, tunaiomba licha ya kwamba wamejenga nyumba za maafa, lakini kwetu sisi nyumba za maafa hazitusaidii kitu. Sisi tulikuwa tunaiomba serikali itujengee ukuta katika kijiji chetu cha Nungwi, ukuta fence ambao utakuwa mkubwa. Mwaka ya nyuma nakumbuka nilipata storia, lakini nimeenda kuona ule ukuta. Ulijengwa ukuta mwaka 1983 tarehe 22 mwezi wa 7. Lakini ule ukuta mimi sikufahamu, nimekuja kuona tu umezuka juu, kwa sababu tayari ulikuwa umefukiwa, lakini sasa hivi umezuka juu. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie, iangalie kwa makini kijiji chetu cha Nungwi, kwa sababu bahari ndo tayari hii inafika mpaka juu. Lakini Nungwi ni sehemu nzuri sana ambayo inakuwa mara nyingi sana anapotokea matatizo ya kitaifa. Kwa mfano tukumbuke ilizama Spice Island katika mkondo wetu wa Nungwi. Lakini watu wa Nungwi ndio wa mwanzo walokwenda kuokoa wale watu. Watu wa Nungwi ndio wa mwanzo. Lakini cha kushangaza vile vile hata maboti ambayo ya labda maboti ya kufikia kwenda kuomba kutatua kama watu wamezama pia hatunayo. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu ya Zanzibar iliangalie kwa kina hili jambo. Hili jambo iliangalie kwa kina, kwa sababu sasa hivi bahari imekuwa, yani hata sijui niseme kitu gani, minazi yote yamedondoka chini, tukiangalia nyumba ndo hizo zinaenda. Kwa hiyo tuoneni huruma serikali, tuoneni huruma wakazi wa Nungwi. Kwa kweli tuko katika mtihani. Haya ndo maafa, kama kujenga basi mje mjenge, haya ndo maafa. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu ya Umoja ya Kitaifa ije basi angalau iangalie hili eneo, ingawa alishakuja makamo wa kwanza wa rais hapa, lakini bado hakuna chochote ambacho kimechofanyika. Kwa hiyo nadhani hili litakuguseni kama na sisi watu, kama na sisi katika ardhi yetu, serikali ya Umoja ya Kitaifa ya Zanzibar inakuja kuchukua mapato mengi sana na kusaidia serikali. Basi na hili tunakuombeni basi serikali muje mtuangalie. Kwa sasa tuko katika hali mbaya sana katika kijiji chetu cha Nungwi.